Makisio ya mapato na matumizi kwa mwaka huu, kwanza tumeenda na ile chaguzi ya kuongeza ada za ushiriki kwa sekretarieti za mikoa na halmashauri, lakini pia na viingilio vingine. Ndio maamuzi ambayo tutaomba hapa yapitishwe. Sio ya mapato, tumeongeza kwenye sekretarieti, tunapendekeza kwenye sekretarieti za mikoa ada ya ushiriki iongezeke kutoka 500,000 kwenda milioni 1, lakini kwenye halmashauri iongezeke kutoka milioni 2 kwenda milioni 2,500,000. Ukifanya hivyo, makisio ya mapato kwenye tunazo sekretarieti 7, halmashauri ziko 40. Ukifanya hivyo ndio unaweza kupata, nasoma kule ukurasa wa 10 sasa, unaweza ukapata shilingi milioni
107.
107.
Sawa, tuendelee.
Maeneo mengine ambayo tumependekeza kuyaongeza ni kuongeza ada za ushiriki kwenye taasisi za umma kutoka shilingi 300,000 kwenda 500,000, kuongeza zile ada za ushiriki kwenye makampuni binafsi kutoka shilingi 400,000 kwenda milioni 1, lakini tumependekeza zile ada za ushiriki kwenye NGO vikundi kutoka 200,000 kwenda 500,000. Tumependekeza kuongeza ada za ushiriki kwenye mabanda ya kudumu yale kama ya vyakula walikuwa wanalipa shilingi 150,000, tumependekeza isogee iwe 200,000. Lakini huduma za vyoo wale tulikuwa tunawatoza shilingi 50,000, tunapendekeza isogee kwenda shilingi 80,000. Na ada za huduma za kulala wageni, kuna nyumba mle ndani ambazo huwa wana nani, baadaye wanazigeuza kwamba ni nyumba za kulala wageni, walikuwa wakilipa 150,000, tumewapeleka mpaka 200,000. Na nyumba binafsi za biashara kutoka shilingi 50,000 kwenda 100,000. Lakini tumeongeza chanzo kipya ambapo tunatarajia wale watoa huduma za mahema, wale walikuwa wanatoa tu huduma za mahema lakini hawalipi chochote. Sisi tumeandaa ile platform, wanaweka tu mahema pale na hawalipi chochote. Tumependekeza nao wachangie, walipe shilingi milioni 1. Hii sasa tukikusanya tutaweza kupata shilingi, jumla ya mapato itakuwa shilingi bilioni 1.4.
Mchango tumependekezewa ongezeko na inaeleweka kabisa kwamba tunapendekeza tuchange milioni 107 halmashauri zetu zote pamoja na mikoa kwa pamoja. Ni kweli kwamba hizi fedha tulikuwa tumeshaziweka kwenye bajeti yetu ya mwaka huu unaoendelea. Kwa hiyo mimi nafikiri tuchukue approach kama mwaka jana. Fedha ambazo zipo kwenye bajeti, huu ni mwezi wa 5, twende tukazitoe zote mapema. Twende tukazitoe zote mapema. Lakini tukijua kwamba ongezeko lile ambalo tumelipendekeza hapa tunalikubali na tutaenda kulifanyia kazi, tuhakikishe kabla ya tarehe 8 mwezi wa 8 tunaenda kulitoa. Na hili ninashauri kokote kila mmoja kukubaliana na hilo, kwa kuwa si jambo jema kufanya maonesho alafu tuvuke na madeni. Nilikuwa ninaona kwamba mwaka huu maandalizi yatakuwa ni ya kikanda, maonesho yetu yatakuwa ni ya kikanda, sio kama ya mwaka jana alikuwa kimataifa. Kwa hiyo maoni ya wajumbe kuhusiana na ile budget tunaweza kwenda kuitazama tena, kwa sababu tuanze kuangalia vizuri na tunaomba tushikamane kwa pamoja.
Kwa hiyo wananchi wataingia, mpangilio wa mabanda, blocks ambazo wengine huwa hawapendelei na wengine wanapendelea block fulani A, masuala ya mageti, masuala ya usafi, usimamizi kwa ujumla, barabara, parking, vumbi na kadhalika. Ukiangalia hayo yote ukiyakusanya yanahusiana na mambo ya maboresho kwenye uwanja husika. Kwa hiyo tuwatake wale wanaohusika wote Na swala la maandalizi katika uwanja, sasa muda umefika, maandalizi yote yakamilike. Lakini changamoto mbalimbali ambazo zimezungumzwa zikarekebishwe kwa haraka, ili sasa maonyesho tumeanza rasmi leo, basi tuwe tumeanza kweli, kwa maana kila idara, kila sekta, kila section iwe sasa iko uwanjani na kukamilisha maandalizi husika. Tayari michango inaendelea. Leo kama unaweza kutoa leo mchango wako, peleka mchango haraka. Anayeweza kesho, kesho kutwa, tarehe 30, tarehe 28 na kadhalika. 15 mwezi wa 6 ni deadline, tukitarajia kwamba halmashauri zote na ofisi za makatibu tawala, lakini na wachangiaji wengine wote kwa maana ya taasisi za umma, basi wawe wamekamilisha upelekaji wa michango. Agizo: makatibu tawala wa mikoa yote, simamieni swala hili kwa upande wa taasisi za umma kuhakikisha itakapofika tarehe 15 mwezi wa 6 michango yote iwe imeshawasilishwa kwenye akaunti husika kwa ajili ya kukamilisha maandalizi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.